22.
Twende kazi kama umefika.
Nimefika. Inasema
Inasemaje?
akisema msiwaguse Masihi,
Akisema msiwaguse Masihi.
msiwaguse Masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu.
Ehe. Si unasikia sasa, Mwenyezi Mungu alipowateremsha manabii wake walikuwa na majina. Utasikia Nabii Daudi, utasikia Nabii Muhammadi, utasikia Nabii Musa, utasikia Nabii Daudi, lakini wote Mwenyezi Mungu alikuwa anawaita na jina moja, akasema msiwaguse Masihi wangu. Kwa hivyo manabii walikuwa wanaitwa na jina moja, Masihi peke yake. Sasa hawa manabii ikiwa wanaitwa Masihi, walikuja kutuletea dini gani? Nipigie Qur'ani sasa hapo. Mimi natamba kwa Qur'ani 85 aya 4, nipe maelezo ya aya hiyo. Maana manabii walikuwa wakiitwa Masihi wa Mungu, dini walioileta inaitwaje sasa? Nipigie maelezo ya aya hiyo ndugu yangu.
84 80
5 85 4, maelezo.
sawa sawa, 85 maelezo yake huko, sio?
Asanteni sana wachukuaji wa kamera, naona mko kwa kazi yenu, mtanirekebisha tu. Unajua mimi ni pasta kutembea tembea, sikuzoea kuongea nikiwa nimesimama mahali moja. Kwa hivyo mbarikiwe kwa kazi hiyo. 85:4 maelezo yake
Inasema wakati Mayahudi na Najrani walipoingia katika umasihia kabla ya kuja Uislamu na kabla ya umasihia kuharibiwa.
ehe, tulia. Kwa hivyo manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuja na jina moja, wanaitwa Masihi wa Mungu. Masihi wa Mungu, dini walioifundisha inaitwa Umasihia. Kabla Uislamu haujakuja hapo, Qur'ani imesema hiyo. Kabla Uislamu haujakuja, mitume na manabii wenyewe walikuwa wanaitwa Masihi, wakafundisha dini inaitwa Umasihia. Sijui msikilizaji unalipata vizuri, tegea masikio yako unipate vizuri, halafu utakuja we mwenyewe usikilize Waislamu. Kabla ya Waislamu kuja, manabii wakaleta dini inayoitwa Umasihia. Sasa nataka tuende moja kwa moja katika Biblia. Neno Masihi maana yake nini? Nipatie Yohana 1:41 msomaji. Dakika zangu ni kidogo, nataka twende haraka, lakini tueleze watu kwenye point. Mimi nagonga point tu.
Yohana 1.
41, twende neno Masihi.
Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Ndiyo akamwambia Kwa hivyo manabii wote walikuwa Wakristo kwa mujibu wa andiko, kwa sababu neno Masihi maana yake ni Ukristo. Na kabla ya kuja Uislamu, Waislamu wenyewe wanajua umasihia ulikuwako. Nipatie 12:19-20, nipe maelezo ya Qur'ani hiyo.
12
Hatuisingizii sisi Qur'ani, ni mafundisho yaliyowekwa. Sasa akaja Uislamu ni dini ya kwanza, Muislamu wa kwanza atakuwa anapinga Muislamu mwenzake.
12 ngapi?
12:19-20, maelezo.
12 19 20, maelezo
Nipatie maelezo, ni ya Waislamu hao.
haya, lakini sio aya. Twende zetu.
Twende hata kama si aya wote.
Unaona, kuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Aliyokuja nayo nani? Sasa kama Waislamu ulikuja na Muhammad, Musa, Daudi na wengineo, walikuwa wa dini gani? Ndio maana ukisikia Muislamu ni Muhammad Rasulullah, yeye ndiye ameleta Uislamu kwa mujibu wa Qur'an.
Inamalizia kwa kusema
Kwa mujibu wa Qur'ani, tulia, dakika ni zangu. Mimi nimekwambia naenda kwa point. Hapo tumeambia Uislamu haukuwa huko zamani, haukuwa. Kwa hivyo mtu akaja ni umbile ya Mwenyezi Mungu anakudanganya. 62:3 Qur'ani hiyo hiyo.
haya 62:3.
Hapa ni dini ya mitume na manabii. Tumekwisha kuona Isa Masihi, Daudi Masihi, Musa Masihi. Ukitaka nitakutolea hapa hapa. Walikuja na jina moja tu, na Masihi maana yake ni Ukristo. Na kabla ya kuja Uislamu, Ukristo ulikuwapo.
Haya 62 62 aya ni ya 3 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende 62 aya 3 inasemaje? Ndio na
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
ndio nao. So Waislamu walikuja nyuma, Waislamu walikuja nyuma kulingana na vitabu, manabii walikuwa wote wanaitwa Masihi. Nikitaka kuthibitisha hilo, pengine kuna Muislamu hajui, wacha nikwambie, Daudi alikuwa anaitwa Masihi. Nisomee Daudi Zaburi 2:2 hapo nikuonyeshe Daudi pamoja na unabii wake, jina lake anaitwa Daudi, lakini jina la dini yake anaitwa Masihi wa Mungu. Twende
Zaburi 2:2.
nipigie hiyo.
Sawa sawa, inasema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
Ehe, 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 ndio juu ya Bwana, juu ya masihi wake, ambayo masihi wake ni Daudi. Daudi alikuwa kwa jina lake anaitwa Nabii Daudi, lakini kwa jina la dini yake anaitwa Masihi. Ndio maana andiko nililotoa la Nyakati wa Kwanza 16:22, manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanaitwa Masihi wa Mungu. Na Masihi kama itakuja ilete maana ya Uislamu, mimi leo nitasilimu katika viwanja hivi. Kama neno Masihi litageuka maana yake liwe ni Uislamu, basi mimi nakuwa Muislamu leo. Lakini kama halitageuka ni malalamishi tu, oh, wao ilikuwa ilienda, halitanifanya mimi kusilimu. Manake ninafuata nini? Amri hii. Msomaji, 277 Qur'ani.
Niko
Mimi ninafuata kauli hiyo. Sasa wewe ukija nithibitishie Daudi alikuwa Muislamu, ndio nitolee. Mimi nimekutolea Daudi alikuwa anaitwa Masihi. Masihi manake ni Ukristo. 177. Mimi naenda kwa kufuata maandiko hayo.
277.
Ndio.
Sawa sawa, tuko pale.
Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Sio
Sio wema tu.
wema tu huo peke yake, huwa mnaelekea nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kusali, yapo na mema mengine,
Ndio. Ndio. Katika kusali yapo na mema mengine Waislamu muyafuate.
bali wema hasa ni wa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu cha manabii.
Wema hasa ndio na malaika na vitabu vya manabii. Sasa Qur'ani imetuambia kwamba kabla ya Uislamu kuja kulikuwa na umasihia, na ikatufafanulia kwamba umasihia maana yake ni Ukristo. Sasa wewe ukija Uislamu ulikuweko mitume wote? Hapana. Sikiliza, sisi Wakristo tunavyoambiwa tumejengwa katika imani ya mitume na manabii. Waefeso 2:20, twende
Waefeso 2:20.
Waefeso 2:20.
Sawa mwalimu.
Sisi Wakristo tunafuata nyayo za mitume na manabii, kwa sababu manabii wote walikuwa wanafundisha dini ya Ukristo, walikuwa wao wenyewe wanaitwa Kristo haswa. Waliowafuata hao wanaitwa Wakristo au Wamasihia, dini walioileta ya Umasihia. Twende
Sawa kidogo mwalimu, najua Waefeso kitabu kidogo.
Waefeso 2:20.
Sawa sawa, endelea na kusomea sasa hivi.
Kwa hivyo mitume walikuja na jina moja, Masihi wa Mungu, ndio jina walilopewa. Sasa wewe ukabandika jina lako la Uislamu, hakuna andiko mtume aliitwa Muislamu.
Waefeso 2, niko hapo.
Aya 20, twende twende kazi.
Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii,
Inasemaje? Sikiliza, sisi Wakristo tunaambiwa tumejengwa jingi juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa wewe ukija toa andiko kama hilo kwamba Waislamu wamejengwa juu ya misingi na mitume na manabii. Twende.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Naye Kristo Yesu mwenyewe Kumbe manabii msingi wao ni Yesu Kristo, ndio maana wakawa wanaitwa Masihi wa Bwana, kwa sababu msingi wa manabii ni Kristo mwenyewe. Waliomfuata Kristo wanaitwa Wakristo ama Wamasihia. Ndio dini iliyoletwa na mitume na manabii kulingana na vitabu. Hautapata aliyeamini mtume wa zamani ni Muislamu. Wacha Qurani tuiulize 2:62, walioamini mitume ya zamani huko walikuwa Waislamu au Wakristo? Twende
Sawa, 2:62 niko hapo.
Twende.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sisi tunafuata kauli ya vitabu kulingana na Mungu alivyoviteremsha, hatuondoi hili tukaweka lile.
Katika walioamini mitume na mitume ya zamani huko
Hakika walioamini mitume ya zamani huko, akitajwa Muislamu na silimu leo, walioamini mitume ya zamani huko akatajwa Muislamu, siku ya leo nitasilimu hapa. Twende, hiyo ni Qur'ani wala hata si Biblia. Twende.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Ni Mayahudi na Wakristo na Wasabai. Sasa hapo kuna Muislamu aliamini mitume ya zamani? Hilo ndio swali. Kama Uislamu ni dini ya mitume ya zamani, ni Muislamu gani aliyeamini? Toa andiko ya kwamba Muislamu gani aliyeamini mitume ya zamani huko Musilimu. Lakini waliofuata mitume ya zamani huko ni Mayahudi na Wakristo, kwa sababu manabii walikuwa wanaitwa Masihia, dini yao walioileta ni Umasihia ambao ni Ukristo. Asanteni sana, mbarikiwe.
Jamaa,
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Japokuwa Mike amejaza mate lakini sijasikia point yoyote.
Si mchezo, anatetea, anataka utetewe na Qur'ani. Biblia yenyewe imekataa kujitetea.
Kidogo imejaa mambo mengine. Sasa asante sana. Nataka kwa sababu ustazi wangu hayupo, mimi nitachukua hizo dakika 15. Na umeweka ahadi mbele ya Wakristo wenzako na Waislamu hapa kwa aya uliomalizia ya sura ya pili aya 62 kwamba Waislamu hawajaamini mitume wa zamani. Ikipatikana wameamini, yeye anakuwa Muislamu wa kwanza leo hapa. Amesema hajasema?
Ishasema
Amesema hajasema? Ili nimuwaonyeshe huyu ni muongo wa kwanza. Rudia hiyo hiyo aya aliyosoma 2:62. Hii sasa ndio inaitwa shule, sio kuropoka. Hapa umechagua mada ndugu yangu.
2:62
Angalieni, na nikasema kabisa dakika mbili atasahau mada yake. Alichagua kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya manabii, au sio?
ndio
Amekuja ameongelelea Masihi ni nani, Daudi ni Masihi. Hiyo ndio swali liko hapa. Weka mada, nani Masihi? Maana ya Masihi nini? Leo nakufundisha bure, hujui hata Masihi ni kitu gani.
hata
Kwa nini Yesu akaitwa Masihi ibn Maryam?
hiyo ni Masihi.
Ma maana masaha? Hizi vitu huwezi kuelewa mpaka uende madrasa upigwe viboko, ndo akili ipanuke ifunguke. Twende vitu
Niko pale mwalimu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
2:62 Al-Karim. Katika walioamini
Katika walioamini
mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote
ndio na Mayahudi na Wakristo na Wasabai. Moja akaachia hapo, akasema Waislamu hawa.
hawapo
Hii ndio kutosoma. Mbona aya ijaisha unakatizia katikati?
hapo. Sasa
Ulifundishwa shule gani? Hata ukiandika composition kama hujamaliza paragraph unakatwa marks. Free education. Twende vitu.
inaendelea kusema yoyote miongoni mwao
Angalia, kuna sharti Wakristo, Mayahudi, Wasabai, kuna sharti Mungu amewaekea. Yeyote miongoni mwenu, wewe Mkristo, endelea, atakaye,
atakaye mwamini Mwenyezi Mungu,
yeyote atakaye, sio yeyote, ni wale waliomwamini, atakaye. Kama vile mimi nitakwambia utakaponunua gari, maana yake bado umenunua ama bado? Bado. Kwa hivyo Mungu anajua nyinyi wote watatu hamjamwamini Mungu bado. Ndio maana akasema yeyote atakaye muamini.
ewa Mwenyezi Mungu
Kwanza muamini Mungu, bado hujaamini, achana na manabii. Unataka kuingia nyumba kwa dirisha, fungua mlango, dirisha italeta ventilation ya bure. Endelea.
ashakuwa mwanga. Inasema sasa
Ndio atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa, kama, rudia,
kama anavyosema Nabii Muhammad.
nani? Muhammad. Takbir!
Allahu akbar.
Kumbe nyinyi mnatakiwa muamini kama anavyosema nani?
Nabii Muhammad.
Wewe ungeenda hapo usome, ungejikuna kuna, ungeogopa nini kusoma hapa? Endelea.
Na akaamini siku ya mwisho
na ukaamini yaumul qiyama,
na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
ukafanya vitendo vizuri, basi hapo ndo utakuwa umekuwa Muislamu siku ya Kiyama. Hapo hiyo ndio Uislamu. Na kwa taarifa yako, Waislamu tunawaamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu. 136 sura ya pili.
136 niko hapo mwalimu,
Ama upige 285, yani utakayotaka wewe, ikikuja karibu soma.
136 niko hapo. Inasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio safi.
Semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu.
semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
Tuambie Mayahudi, we Mkristo sikiliza, tunaambiwa tukwambie.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tunakwambia kuanzia leo sisi kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu,
na yale aliyotuteremshia
na hii Qur'ani tuliyoteremshiwa tunaiamini, na
na yale yaliyoteremshwa kwa
yale yaliyoteremshwa kwa tunaamini Ibrahimu, Ismaili, Isaka, Yakobo na kizazi chake Yakobo kina Ismaili wote, na waliopewa Musa tunaamini Taurati, na Yesu tunamwamini ndugu yetu Muislamu, na pia
Ibrahimu, Ismaili, Ishaka, Yakobo na kizazi chake Yakobo, na waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine
manabii wengine wote tunawaamini. Kwa nani?
kutoka kwa Mola wao.
Safi, endelea.
Inaendelea kusema hatutofautishi baina ya yoyote katika hao
Hatutofautishi baina yoyote katika hao wote wote, ndiyo na sisi
wote, wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake.
kwake. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Amesema anataka andiko Waislamu wanaamini mitume wa zamani atasilimu. Kuja piga shahada. Bismi, mpe mic bismi. Nakwambieni hapa tuko
Subutu
ndio maana Yesu alisema katika 15:7 kitabu cha Mathayo. Soma hiyo. Hii sasa ni zawadi yako. Yesu alishasema dalili za mtu kama wewe, Yesu alishasema.
15
Alafu sasa twende katika ukurasa 282 katika kitabu cha Biblia nikufundishe Masihi ni kitu gani. Twende.
15:7 kitabu cha Mathayo Mtakatifu, unasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Enyi wanafiki, enyi wanafiki, enyi wanafiki,
Enyi wanafiki. Wewe sikiliza mnafiki. Ni Biblia hiyo, Yesu anakuita mnafiki.
ni vyema alivyotabiri Isa kwa habari zenu.
Rudia vizuri, ni Isaya sio Isa.
Ni vyema na hapa mbona kila sina pakosa.
Ndio tabia hizo.
Ni vyema alivyotabiri Isaya
Ni vyema na alivyotabiri nabii Isaya kwa habari zenu nyinyi wanafiki, akisema watu hawa wanamheshimu Mungu kwa mdomo na wanamheshimu Yesu kwa mdomo tu,
kwa habari zenu akisema, watu huniheshimu kwa midomo, ila mioyoni yao iko mbali nami,
ila moyo wake uko mbali kabisa na Yesu. Endelea.
nao waniabudu bure,
Na huyu ukimwabudu Yesu ni bure bila shaka, hakuna faida.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mafundisho wanadamu. Kwa hivyo wewe unafundisha tu mafundisho ya wanadamu, ya Mungu hutaki. Sasa nakupeleka. Oh, aliguza Qur'ani sura 12 aya ngapi? 19. Safiri baba. Alafu akasoma 85:5 maelezo yake.
12.
Yaani leo anakuja kutetea Ukristo na aya ambayo Allah anasema qutila ashabul ukhdud annari dhati. Hiyo sasa kuna Ukristo hapo?
Tena yeye mwenyewe kasoma maelezo, si Qur'ani.
Maelezo kakimbia. Qutila ashabul ukhdud maana yake unajua nini?
Subutu ajue nani?
Kuna watu handaki walijificha kwenye mashimo wakaangamizwa. Sasa wewe unataka kuingia na wao uangamizwe, ngoja siku ya kiyama uangamizwe vizuri. Sio sahihi.
19 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
19. Ndio. Ndio.
Ukafika msafara karibu na pale kisimani.
Wewe alisoma maelezo, soma pale aliposoma.
Amesoma maelezo ndio. Mimi nilikuwa nampa faida.
Nataka nimfundishe Kiswahili kidogo.
Anasema
Unajua Ukambani Kiswahili kidogo ni mtihani.
huyu
Na Uislamu asilimia 78% ya Kiswahili imetoka kwa Kiarabu. Kwa hivyo sisi ndio tunajua lugha.
ni wa Kilifi, ni wa Kilifi County.
Ni Wakilifi, mbona anaitwa Ngumbao kama majina za Kikamba?
Kilifi County.
Ndio shida hiyo.
Mtoto wa Mung'aro huyu.
Okay, jirani ya Fatuma Achani. Twende vitu Ndio.
Niko hapo mwalimu. Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 400, miaka 4000.
Miaka 4000. Unaona kuuzana, watu zamani walikuwa wanauzana Miaka 4000
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Sasa nataka nifafanue hii kitu vizuri ili watu wote waelewe.
Ewa.
Anasema kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Swali ya kwanza, kabla akuje nayo Nabii Muhammad aliitoa wapi? One. Je, Nabii Muhammad alikuja nayo ama alianzisha tu? Kwanza hakuanzisha, alikuja nayo. Mfano, hii spika nimekuja nayo mimi, sijaanzisha mimi, ni wa China. Sisi tunaelewana? Lakini mimi nimekuja nayo wapi? Garissa.
Garissa.
Maana yake spika imeanzia hapa?
Subutu chini.
Hapana. Lakini mbona Mungu anatumia neno aliyokuja nayo? Kwa nini? Qur'ani ni bahari kubwa, huwezi kuogelea na suti, lazima uvae kanzu upepee juu ndio usizame. Hii ni bahari kubwa. Sura ya 3 aya 68, maelezo yake ni kufundishe maana ya aliyokuja nayo ni nini.
368. 368 niko hapo mwalimu. Maelezo yake sio?
Ndio.
Ila
Tele vitu.
kidogo.
Fanya fasta baba. Muda wangu pia unasimama kidogo.
Ni betri.
Peana betri hapo fasta fasta. Hizi ni vitu ambazo mnatakiwa kuelewa. Yaani mimi nilikuwa natamani atoe andiko moja kwamba Yesu ni Mkristo, Daudi ni Mkristo, ama Ukristo ni dini ya manabii. Ningeweka hata mic chini, singeongea na wewe, tungeenda kanisani tuanze kuimba. Pilato akawauliza, tumtendeje mtu huyu? Na Wayuda wakamjibu, na asulubiwe. Alipokuwa msalabani, Yesu alilia sana, akasema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Inna lillahi.
Mwalimu.
Jumapili nikienda kanisani hapo sinatoka nikiwa tajiri.
Tena ukienda hapo utakuliwa.
Wanaokoka wote nikiimba tu.
Alafu tena amekuja ni Msomali. Anajua kuimba.
Khanas, ingekuwa dini ya haki unafikiri tungewaachia? Wallahi tungepigania hapo, tungewanyang'anya kama ni ya haki. Lakini kwa sababu tunajua tu ni inna lillahi luqmatu aishin fi butuni jai'in, tunawaachia tu nyinyi muendelee.
Inasema mwalimu, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim,
Sikiliza vizuri, neno ni kwamba Nabii Muhammad alikuja nayo. Sikiliza, Mungu amerudia hivyo hivyo, rudia.
kwani dini aliyokuja nayo
Kwani kumbe hata Nabii Ibrahim hakuanzisha, hata yeye alikuja nayo. Hii dini ya Uislamu iko na sehemu yake. Assalam ni katika jina la sita ya Allah, ndio dini iliyotoka kutoka kwake. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almalik alquddus assalam, ndio imetoka jina.
salamu
Twende vitu
inasema, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Hata Ibrahimu baba yake Yesu alikuja nayo, hakuanzisha. Endelea.
inawafikiana kabisa
Inakubaliana kabisa
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad. Takbir! Kumbe hata Ibrahimu alikuja nayo, hakuna alianzisha, alianzisha ni Allah.
Allahu Akbar.
Endelea.
Na hiyo
Na hiyo
ya Nabii Musa
Musa, kumbe hata ya Nabii Musa alikuja nayo ilikuwa kama ya Nabii Muhammad.
Madi, na ya Nabii
Endelea. Na ya Isa, kumbe hata Yesu alikuja na dini gani?
Islam.
Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa sikilizeni vizuri, endelea.
Ilikuwa vivi hivi,
Ilikuwa hivi hivi dini nzuri ya Kiislamu. Yesu alikuja na Uislamu, Musa Uislamu, dini ilikuwa safi hivi hivi. Endelea.
ilikuwa hivi hivi
Kabla
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi
na nani? Na nani?
na Manasara
Na Wakristo. Kwa hivyo Wakristo wamekuja kuharibu dini gani?
ya Uislamu.
Waislamu. Takbir!
Allahu Akbar,
Wangapi watakubali huyu aharibu dini? Wangapi wataitetea dini huyu asiharibu? Takbir!
Allahu Akbar.
Tuko hayyan, hauwezi kuharibu dini yetu. Swali, Ukristo umetoka wapi? 11:25 Matendo ya Mitume. Unafikiri nitakuacha huko?
11:25 Matendo
Sasa sikiliza, hii hawajakuja nayo. Hii ilikuwa ndo mara ya kwanza kabisa inaanza. Yesu hana habari.
Hayuko duniani, miaka 13 ashaenda mbinguni. Ndio Ukristo unaanza duniani. Twende vitu.
Hapo patamu mwalimu. Hiyo hiyo haya hiyo. Haya.
Wewe umechagua mada ngumu. Afadhali ungekuja ukasema tu tufanye debate kati ya Manchester na Arsenal, ungenishinda.
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha akatoka akaenda Tarso nani? Sauli ni Paulo, ndo baba wao wa imani. Yaani imani yao ni kwa Paulo, sio Yesu. Yesu hata hawana habari naye, hawamjui. Endelea.
Hata alipokwisha kumwona
Hata alipokwisha kumuona akamchukua akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
Antiokia iko Europe. Yesu aliishi Israeli, hana habari na Europe iko wapi. Yesu aliishi Middle East. Yesu aliishi sehemu hizo, lakini Ukristo unakuja unaanzia Europe. Endelea.
ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Wakakaa chini kwa one year wakitafuta namna ya kuanzisha dini yao ya kimagendo. Endelea.
wakakusanyika
Wakakusanyika pamoja
pamoja na kanisa
wakaitengeneza sasa pamoja na kanisa yao,
na kuwafundisha watu wengi,
wakawa wanafundisha watu wengi, na wanafunzi waliopatikana, wanafunzi
na wanafunzi waliitwa
Wakristo kwanza hapo Antiokia.
kwanza Antiokia.
Kwa hivyo mara ya kwanza, sio kwamba ili alikuja nayo, ili for the first time ever. Muda nashika hapa, sikuna dakika 2 pale ilikuwa inatengenezwa.
Wanasemaje?
Wewe unataka kunidhulumu.
Dakika zetu.
Wewe ulimaliza na 22. Haya, mimi niko ngapi? 22 ongeza 15 inafika ngapi? 37. Dakika 2 zangu bado, tulia. Wewe unafikiri hapo utakimbia? Lazima umie. Haya basi sawa, amelalamika, nimeacha, njoo. Dakika zako 5, dakika 5 tusawazishe, tuingie kwenye maswali.
Nenda.
Umejilalamikia sana, umeteta, na itakuwa ni dhulma wewe ambao hujajiandaa ni kuharibie zaidi. Karibia hapa, simama hapa.
Iwapo ile msomaji hapa.
Haya.
Asante sana mwalimu ambaye haujafundisha lolote, haujatuambia Uislamu. Anasema alikuja nao. Mimi nataka nithibitishe kwamba Muhammadi hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna hata mwanafunzi. Andiko lako la mwisho unatoa wanafunzi wa Paulo. Acha nikupatie wanafunzi wa Yesu. Kwanza nipigie 8:31 Yohana. Swala la wanafunzi waliitwa Wakristo kwa sababu wanafunzi ni watu ambao walikuwa hawana dini, wakifundishwa wakiamini maneno ya mitume wanaitwa wanafunzi. Yesu alikuwa na 12 akawa na 70 na wote, hata mimi ni mwanafunzi. Twende
Inasema na watu wengi katika mkutano.
na watu wengi 8:31 Yohana.
Niko hapo 8:31, 8:31.
Twende hapo.
Niko hapo.
Swala la wanafunzi, hata mimi nilikuwa mwanafunzi nilipohubiriwa maneno ya Yesu nikawa mwanafunzi kwa kuyafuata na kuyafundisha. Twende.
Basi Yesu akamwambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Sasa sikiliza, Wayahudi waliomwamini, twende.
ninyi mkikaa katika neno langu
Ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa hivyo anayefuata maneno ya Yesu na kuyashika, yeye anaitwa Mkristo, kwa sababu Yesu nimekutolea andiko kwamba anaitwa Masihi. Masihi maana yake ni Kristo. Nikakwambia ukikaa katika viwanja hivi, vunja hilo andiko, ulete maana ya kwamba Masihi ni Uislamu. Umeshindwa kuvunja, kwa sababu vitabu vyote Qur'ani na Biblia vimeleta maana dini ya umasihia ilikuwako kabla ya Uislamu. Umeshindwa kuvunja hapa, ukasema atakayemwamini sasa Muhammadi sasa si zamani. Elewa tofauti ya maana ya sasa, andiko lilolitoa, narudia tena 62 262 Qur'ani hiyo hiyo. Atakayemwamini sasa si zamani. Kiswahili hauelewi. 62.
2:62.
Mimi nimekwambia mitume ya zamani huko, atakayemwamini sasa, sasa ni zamani.
Haya
Elewa andiko sasa hivi.
haya.
Twende.
Katika walio audhu billahi minash bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Katika walioamini mitume ya zamani huko,
Ehe. Sasa zamani ni sasa.
Malizia ile andiko. Yeye alisema sikumalizia, malizia.
Na Mayahudi na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad.
Aliamini zamani ama sasa? Ehe. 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 Yoyote. Ehe. Sasa ni zamani. Takbiri ya nini?
Takbir.
Sasa ni zamani ndio swali. Sasa ni zamani. Mtu akakwambia amekuwa hapa sasa hivi, amekuwa hapa zamani. Tofautisha zamani na sasa. Katika Kiswahili lazima uende na hiyo ngeli. Anayesema Muhammad anasema sasa, lakini zamani hakuwepo. Ndio hoja yangu niliyoweka hapa. Walioamini mitume ya zamani Muhammad hakuweko, hakukuwa na Uislamu, lakini kwa sababu Muhammad alikuja na Uislamu, sasa haukuweko zamani. Elewa ndugu yangu. Halafu twende kwenye pointi. Andiko hilo limekutupa mbali sana. Anavyosema sasa Nabii Muhammad, sasa si zamani. Elewa msomaji.
Haya,
Twende, nataka niwathibitishie kwamba Uislamu hata si dini ya Mwenyezi Mungu. Twende 2:135. Twende, ni mila ya mtu tu. Uislamu ni mila ya mtu, si dini ya Mwenyezi Mungu.
235, sio 135 Alkarimu.
Ndio
Sawa sawa, niko hapo 135 inasema
2:135, twende.
niko hapo 235.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na wakasema Mayahudi kuwaambia Waislamu.
Na Wayahudi waliwaambia Waislamu,
Inasema kuweni Mayahudi mtaongoka,
kuweni Mayahudi mtafanyaje?
mtaongoka.
Twende.
Na wakasema Manaswara nao
Wakasema Manaswara nao wakawaambia Waislamu,
kuwaambia Waislamu, au kuweni Wakristo mtaongoka.
Muhammad akasemaje hapo?
Sema
Sasa Muhammad akasema
sema, bali tunashika mila ya Ibrahimu.
sasa anashika dini ya Ibrahimu ama anashika mila ya mtu? Kumbe Uislamu hata si dini ya Mwenyezi Mungu, ni mila ya mtu. Mila, kuna mila za Kigiriama, mila za Kijaluo, kuna mila za Kikisii. Sasa mila za mtu si dini.
Inaendelea kusema,
Twende, twende. Muhammad akasema anashika nini, dini ama mila?
inaendelea kusema bali tunashika mila ya Ibrahimu aliyewacha dini za upotofu. Aliacha
Twende, ni mila hiyo.
dini za upotofu, akashika dini ya haki.
Sasa acha niwathibitishie dini ya haki.